Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kumwakilisha waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, mzee wetu Damas Ndumbaro, ambaye kutokana na majukumu mengi amewatuma katibu mkuu wa wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Gerson Msigwa kuja kumwakilisha. Hiyo naomba tumie fursa hii kumkaribisha sasa kaka yetu Msigwa ndani ya ukumbi na asante sana. Yangu Msigwa, karibu nyumbani kwa mabingwa. Sehemu nyingine mnaalikwa kwenda kutatua migogoro, kualika nyumbani kwa mabingwa. Makofi mengi kwa katibu wetu Msigwa. Mgeni wetu maalum, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, wajumbe wetu wa baraza la wadhamini wakiongozwa na mwenyekiti baraza hili mzee wetu Captain George Mkuchika ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, naomba tumpigie makofi mengi kwake. Asante sana mzee Captain Mkuchika kwa hiyo salamu tumeipenda. Lakini pia baraza la wadhamini leo tumepata bahati ya kuwa na bibi yetu kipenzi, bibi yetu Fatma Karume, mwana Yanga kindakindaki, ambaye tuko naye kwenye baraza letu la wadhamini. Naomba pia tumpigie makofi mengi sana. Mwenyekiti alisimama akaweka moja, bibi yetu amesimama ameweka 10 zinakuja. Naomba pia kutambua uwepo wa mjumbe mwingine wa baraza letu la wadhamini, mzee wetu Tarimba Abbas ambaye pia tuko naye hapa. Sasa mzee Tarimba kamaliza kabisa. Mheshimiwa wajumbe wetu wa baraza la wadhamini, mgeni wetu maalum, mbele yenu walioketi ni kamati ya utendaji ya Young Africans ambayo wanachama wa klabu ya Young Africans walipiga kura na kuiweka madarakani. Naomba kwa heshima kubwa nimtambulishe kwenu rais wa klabu yetu, rais wa klabu yenye mafanikio zaidi Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Nimtambulishe kwenu mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika. Nimtambulishe kwenu kijana mdogo msela anayewanyima watu usingizi. Nimtambulishe kwenu kijana mdogo ambaye wakati mnamweka madarakani mlisemwa sana, mlizomewa sana kwamba mmechagua kijana msela. Sasa kwa heshima kubwa naomba nimtambulishe kwenu rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Karibu. Asante sana, asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais wa klabu ya Young Africans. Na sasa naomba nimtambulishe kwenu kijana mwingine msela ambaye vivyo Sema wanachama wa Yanga wanaleta vijana wengi kwenye klabu kubwa, lakini kazi ya hawa vijana kila mtu ameishuhudia. Chukue fursa hii sasa kumtambulisha kwenu makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Zanzibar Finest, Arafat Haji. Asante sana makamu wa mpira. Lakini pia naomba nitumie fursa hii kuwatambulisha sasa wajumbe wetu wa kamati ya utendaji, wajumbe ambao ukiona wanazungumza na waandishi wa habari basi wanazungumza kuhusu mafanikio na maendeleo ya klabu yetu ya Young Africans. Naomba nianze kwa kumtambulisha kwenu mzee wangu, mzee wa kazi Rogers Gumbo ambaye tuko naye hapa mbele. Yanga la mzee Gumbo, suti imekaa vizuri. Naomba nitambulishe pia mjumbe wa kamati ya utendaji kaka yangu Yanga Makaka ambaye tuko naye pia hapa ukumbini. Chukue fursa hii pia kumtambulisha mjumbe mwingine wa kamati ya utendaji Munir Saidi ambaye pia tuko naye hapa ukumbini. Tunaye pia mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai, naomba usimame. Tunaye pia mjumbe wa kamati ya utendaji mzee wangu Gerard Kihinga, naomba usimame. Mheshimiwa Baraza la Wadhamini wa Klabu ya Young Africans, mgeni wetu maalum, Katibu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, viongozi wetu ambao wametoka kuwatambulisha, kama mmeangalia vizuri muundo wao wa kuketi hapa mbele, wameketi juu ya nyota tatu ambazo tuko nazo hapa, na hizi nyota tatu zinawakilisha ubingwa ambao Young Africans imeuchukua kwa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara 30. Kwa hiyo nyota moja ni makombe 10, nyota ya pili ni makombe 10, nyota ya tatu ni makombe 10. Mtihani unakuja utakapotaka kuiga. Tumekwambia nyota ya kwanza makombe 10, ya pili makombe 10, ya tatu makombe 10. Ukijumlisha ni 30. Hii sio kwa kila mtu. Unaweza ukaweka mwezi, jua, nyota sio ya kila mtu. Hii ndiyo safu ya uongozi wa Young Africans ambao sisi wanachama tuliweka madarakani. Lakini hizi nyota tatu ambazo tunaziona hapa, wako wapambanaji wetu wa klabu yetu ya Young Africans ambao walipigana kiwanjani kuhakikisha Young Africans leo hii tunakuwa na heshima ya nyota tatu kwenye klabu yetu. Na kwa nafasi hii naomba niwasimamishe sasa wachezaji wa Young Africans kutoka miaka ya 60 mpaka tunafika miaka ya 2000, wote kwa pamoja ambao mmekuja hapa, naomba msimame sasa ili mpate maua yenu kutoka kwa wanachama wetu. Karibu. Asante sana. Hii ndiyo Young Africans Sports Club. Historia ipo na tumeitunza historia yetu. Leo hii tunasherehekea mafanikio ya kuwa mabingwa wenye hadhi ya nyota tatu, kuwa na makombe 30 kwenye klabu yetu, na hawa ndio wapambanaji ambao walipambania kiwanjani.
Nawathibitishia kwamba hili jambo la uhakika. Upande wangu wa kulia kule mwisho, upande wangu wa kushoto hapa ndio makombe ambayo Young Africans tuko nayo 30. Hili nalo sio la kila mtu. Nazungumzia makombe ya ligi kuu. Hili nalo sio la kila mtu kuliweka hapa.